Na msikilizaji, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari kwa wakati unaofaa, habari ambazo tayari zimeweza kuthibitishwa kwa ngazi zote zikiwemo ngazi za kiraia, ngazi za kijeshi pamoja na duru zetu nyingine. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kusikiliza habari zetu za leo mwezi Julai mwaka 2026. Habari hizi zinagubikwa na habari nyingi sana, mkiwemo habari za vita kutoka mashariki mwa DRC, habari za kisiasa pamoja na uchambuzi wa siasa. Msikilizaji, unayosikiliza ni Kwetu News 24. Ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu, usikose kushare, usikose kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Usikose kurushia habari hizi wengine ili waweze kuzipata kama unavyopata wewe, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kikubwa zaidi, usikose kutuandikia unasikilizaje habari zetu na unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Msikilizaji, habari ambazo tulizo nazo ni kwamba kama nilivyokutaarifu hapo mwanzoni, tunazungumzia vita mashariki mwa DRC, siasa pamoja na mambo mengine, ambako mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani zinaendelea kusikika.
Ni wasalimu wazalendo popote mlipo, nisalimu vile vile raia wote wa patriot. Nisalimu ambao wanapatikana kwenye diaspora ambao wako ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tuko tunaona message zinazunguka ziko nyingi, maadui wako wanaandika andika message bule bwa kutaka kutia watu pressure, lakini ngoja tuwaambie ya kwamba tuko imara, tuko ngangari, wala hatutishi wala kutishika, hapana. Na niwahakikishie ya kwamba hii vita tutaishinda tu, vipande bishuke, hii vita tutaishinda tu sisi Wakongomani. Na wale ambao walienda kujiunga na maadui watalia na kusaga meno. Niwaambie ya kwamba leo adui alijaribu kupiga drone zake kwa mlima ni mu sektere ya Mtambala, teritwari ya Fizi. Alipiga drone asubuhi, akapiga drone masaa 4, drone za adui, lakini haikutubabaisha bo, hatukuyumbayumba, hapana. Sisi kama vile wazalendo na jeshi letu la FARDC, kama vile wa vijana wa Ibu na vijana wa Serpent Noir ambao wako imara ngangari, na waliendelea kuchapa kazi kama ilivyo. Adui alijaribu kuja kutuatake Kakenge, tulimchapa vizuri sana. Adui tena akajaribu kuja kutuatake sehemu za Kalingi, alienda napata cha mtema kuni. Adui vile vile mnajua Mikenge ya kwamba adui ali ikamata, lakini akataka kuavanse sehemu za Tuwetue, tukamchapa vizuri sana na pale pale adui. Basi adui alikuwa na nia ya kusema labda afikie Point Zero, ndio ilikuwa nia yake na mawazo, lakini vijana machachari wazalendo pamoja na waipu walimchangamkia sana sehemu za Vilalo Mbili, na tukamtosha pale tukamungoa, na ilifika jioni tunamwelekeza sehemu za Mikenge, na ni kweli Point Zero iko huru kabisa. Hakuna shida yoyote na tuko imara. Watu wengi wako nasema drone, drone za adui, drone za adui. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita. Adui akibadilisha system na sisi tutabadilisha, na sisi tutabadilisha. Tuna pesa, tuna kila kitu. Tatizo yetu tu sisi huku tuko na wakolabo wengi ndani ya arme yetu, tuko na wakolabo wengi ndani ya serikali yetu, tuko na wakolabo wengi ndani ya service ambayo labda inafanya maoperasio.
Ndio shida hiyo hiyo ambayo tuko nayo, lakini bila hivyo tu tuko imara, tuko ngangari. Lakini kusema kwamba tubabaike, hapana, mtulie, mtulie. Nilisikia kaaudio kanasema sijui kuna wanajeshi walikimbia, ni wale wagepare tu, wanasikiaka tu kidogo na kuanza kukimbia. Ni wale wale mnawajua, ni wale wale ni mnawajua, haiko ya mara kwanza, haiko ya mara pili, tumeshawazoea. Lakini jeshi kamilifu kama vile Waibu, jeshi kamilifu kama wa Serpent Noir, pamoja na sisi wazalendo tupo imara, tupo ngangari. Drone ni nini? Drone itapiga, haitamaliza watu wote. Drone, na sisi tuna drone na tutapambana na adui tu mpaka kieleweke. Tutapambana na adui mpaka kieleweke, mpaka wa mwisho. Lakini vya kubabaika hapana, vya kubabaika hapana. Tuna jeshi ambao walijitolea, vijana machachari, ambao hawababaiki hata iwe risasi iwe nini. Maana adui kwa kupambana kwa chini, adui hana tena nguvu. Haiko anasimama mbele ya Waibu, mbele ya wazalendo, mbele ya Serpent Noir 30 minutes, hapana, hawezi, hawezi. Na ikikuwa mchana tunabadilisha system, tuna vijana waibua usiku wanafanya kazi usiku kama ilivyo. Tena ni vijana ambao wana ujuzi mkubwa sana, na adui akisikia tu wamefika usiku, adui huwa anajenguka ye mwenyewe na kukimbia na kuacha kila kitu ambacho anacho. Kwa hiyo tuwaambie ya kwamba msilalamike, tuna baba Garant de la Nation Felix Tshilombo, na waza kila kitu iko nafuatilia kwa makini sana na anajua nini atafanya. Kama ni drone zenye zina uzi, tutaleta drone ambazo zitakuwa na dimension kuzidi hizi za wao. Msiwe na wasiwasi. Niwakumbushe wakati Gehazi aliona maadui wanawazunguka, Gehazi alikuwa na moyo mdogo sana, akakimbia akaenda aita mtumishi wa Mungu ya kwamba sasa tunaisha, tumezungukwa. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu angekufunua kidogo uone maaskari ambao wanatuzunguka sisi, uone mashari de combat zenyewe zinatuzunguka ili kutulinda, haungeogopa. Mtu wa imani haba. Na tunawaambia wale watu wa imani haba, sisi tuko ngangari. Na wale wengine wa collabo wa M23 wako wanaandika andika ma message, sisi hatubabaiki na ma message, hapana. Sisi tuko ngangari mtere tere iko bien maîtrisé. Adui mwenyewe ko naacha askari wako Kakenge, wako Irundu, wako sijui Kalingi kule kote, Bidegu kule kote, anakuja kupiga drone sijui wapi. Ile yote ni alama ya kushindwa na mwandike, lakini kazi ipo na tutaifanya kwa bidii. Asante sana.
Martin Fayulu Madidi akisikika kwenye vyombo vya habari alisisitiza kwamba mkongomani yeyote ambaye anataka maendeleo ya nchi ya DRC pamoja na uongozi bora ni lazima ajumuike kwa maandamano ya tariki 8 Julai. Haya yanajiri wakati ambapo mashariki mwa DRC vita vinaendelea na baadhi ya wakaaji wanaunga mkono ubadilifu wa katiba. Nini kitajiri? Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea tariki 8 Julai ijayo, ikiwa ni siku ya Jumatano. Habari zaidi kuhusu habari hizi, endelea kubaki na Kwetu News 24. Msikilizaji, nikushukuru kwa kuweza kuungana nami mwanzo hadi tamati katika habari zetu hizi. Ulikuwa na Kwetu News 24. Usisahau kusubscribe, share na kulike, lakini pia kutuandikia kwenye comment unatusikiliza ukiwa sehemu gani. Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema. Kwa